Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Yes, karibu nina pembeni nina Kiwale, huku nina baba na mwana. Tunaenda kuzungumza nao maandalizi yao, lakini pia kama tunavyofahamu mapema tu tupo hapa kwa ajili ya kukuletea yale yote ambayo yanaendelea katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba dhidi ya National Al Ahly. Ngoja niwasikie ndugu zangu hawa. Naona kwa nimeweka mtukati ili nataka mnisaidie vitu kadha wa kadha. Simba na National Al Ahly. Mambo vipi?
Poa bwana, vipi?
Uko poa?
Niko fresh.
Na kuona leo kama umechelewa, saa ngapi umefika?
Nimefika mapema sana. Yaani mimi hapa nimefika saa 4 kamili.
Saa 4 kamili wapi wewe Kiwale?
Kweli kabisa, wallahi vile.
Saa 4.
Saa 4 kamili niko hapa.
Umekuja jambo gani?
Leo nimekuja na jambo zuri tu, jambo la kuhamasisha wanasimba wenzangu kwamba tukiingia uwanjani tunahakikisha sote tunaingia kwa vibe na kushangilia magoli yakifungwa.
Mambo vipi bwana mwana?
Freshi, nipo gudi kabisa, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa? Kiwale kaniambia saa 4 kamili yupo hapa. Umefika saa ngapi?
Saa 4 mimi nimefika saa 12, yeye saa 4. Yaani mimi nimempokea.
Saa 12. Ulala wapi leo? Ulala wapi?
Hapa sasa nitaleje nyumbani wakati leo hamna.
Hapa hapa. Sema unaongopa.
Mimi nimelala.
Bwana baba na mwana, leo nimekuona una tattoo zako za nyekundu na nyeupe. Kubwa zaidi Fabrice Ngoma, mwewe mwandika ngoma, huku kuna Chama, huku kuna nani? Kuna Kibu D, Kibu Dennis. Inamaanisha nini?
Hao ni wachezaji ambao leo wanaenda kucheza mpira wa kisasa. Naposema mpira wa kisasa, yani lile pira biriani kama unaenda kuagiza kwa mama nani unamuita mama Fetete, ndio hili hapa. Kwa maana hiyo wana Simba tulimisi vitu kama hivyo. Naamini leo shida zetu zote zinaisha.
Wachezaji uliowahusisha hapo ndo wachezaji wanaohusishwa pengine labda leo wakaenda kuandikia matokeo ya ushindi Simba katika mchezo huu. Wewe umeweka watatu, inaenda kumaanisha nini ndani ya mchezo huu?
Yaani katika hao watatu hawakosi kuanza.
Hawakosi kuanza.
Hata sipoanza hata mmoja, wanaanza wawili. Kwa naamini kabisa kwamba hao wachezaji niwaweka hapa, naamini 90% wote wanaanza.
Wote wana na matokeo watakupa
Wote wanaanza. Wananipa. Yaani wananipa.
ya asilimia ngapi?
Yaani mimi ninunue jezi 45,000, tiketi 40,000, alafu Chama sinyumbulike, Ngoma sifanye yake, Kibdi so kweli bwana.
Uzi mpya huu kabisa huu. Sio kweli. Bwana, ngoja nimsikie na Kiwale na yeye ana nini? Maana baba na mwana ameniambia Fabrice Ngoma lazima afanye ya kwake, Chama lazima afanye ya kwake, lakini pia Kibu Dennis lazima afanye ya kwake. Nilisikia kauli ya mwalimu Robertinho alisema kwamba anahitaji kuwatumia wachezaji hawa watatu ambao baba na mwana amewachola kikawe kama silaha ya kufanya mabadiliko katika safu ya ulinzi ya National Al Ahly. Una tegemeo gani katika mpango huu wa Robertinho?
Kwanza kabisa tegemeo langu ni kubwa sana kwa sababu kocha anachokifikiria huwa anakiamini sana. Mara nyingi huwa akifanya sababu zinaenda kutubadilishia matokeo na mara nyingi huwa kikosi anachokipanga huwa ni kinakuwaga ni kikosi cha ushindi. Kwa hiyo alichokifikiria yeye na kipa 100% kwamba tunaenda kushinda, kwa sababu ukimzungumzia Chama unazungumzia mchezaji ambaye anaweza kuituliza timu kwa kiasi kikubwa sana. Ukija ukimzungumzia Kibu Dennis ana nguvu, ana uwezo wa kuchenga na ana uwezo wa kuliona goli kwa wakati. Ukija ukimzungumzia Ngoma ndo mwalimu kabisa, akishakaa hapa namba 6 anajua namna ya kuseti kikosi chake. Sijui unanielewa? Kwa hiyo yani namna wachezaji hao akiwaongelea kocha anazidi kumappreciate kwa sababu ni kocha ambaye anatumia akili kubwa sana. Ni kocha ambaye Afrika tunaenda kumweka kocha namba 1. Kocha huyu akitoka Simba anaenda kufundisha Madrid.
Kocha akitoka
Akitoka Simba anaenda kufundisha Madrid.
Real Madrid aliotoka Ronaldo.
Madrid aliyotoka Ronaldo.
We Kiwale.
Kabisa nakwambia, kwa sababu viwango vya kocha huyu na anapoelekea anatupeleka kabisa kwa mashindano makubwa zaidi ya haya tunaocheza. Ni kocha ambaye anaenda kutuweka namba 1 Afrika. Kwa hiyo malengo yake na akili yake anachokifikiria siwezi kumpinga kwa kipindi hiki.
Lakini mbona anasema hawapi ladha wana Simba? Ndio maana hata mategemeo ya kuushinda huu mchezo watu wengi kama wamepoteza asilimia nyingi.
Nimemgundua kocha kitu kimoja. Unajua alipokuja alimappreciate wa kwanza kabisa Kibu Dennis. Unajua kwa sababu gani? Ni kocha ambaye anacheza, anapenda timu yake icheze tough afu ishinde. Yaani game tough zote ndo anazotaka yeye kocha. Umeona? Sio kocha ambaye anapenda kucheza mpira chini, mpira mwingi afu kifungwa mnaambiwa mmecheza nyie na goli mmefungwa. Yeye anataka mcheze mkifungwa uje bahati mbaya. Yaani kucheza ile ngingingi haswa haswa. Ndio maana kina Chama pasi wanazotoa, Kibu akifunga kafunga goli haswa. Nyavu zile zinatamani zichanike. Umeona? Kwa hiyo ndio maana kocha nishamuelewa mchezo wake ni pira hogo, pira gumugumu lile, si unajua eh? Kwa hiyo hatuna mashaka tena na kocha.
Wanasema na mpira papatu papatu.
So papatu papatu pira hogo. Sema pira hogo.
Mpira hogo, ndio mpira gani?
Pira gumugumu lile, yani pira unacheza afu unashinda.
Hamna kupasi nyingi wala nini.
Hamna pasi nyingi. Sasa FC tunacheza pira hogo, pira gumu, nda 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 kamba. Nda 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 kamba.
Yaani hatutaki ile ti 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 sijui kikili kikili mnachezea mpira muda mrefu. Pasi 80 goli hamna.
Nani kwani wao wanaocheza mpira mrefu pasi nyingi?
Wapo Kigamboni FC.
Kigamboni FC ndio wakina nani Kiwale?
Wacha tuishie tu hapo hapo sababu wasije wakasema kwamba tunatafuta kiki wakati sisi ndio tutakiwa tuwape kiki. Si unajua Kigamboni FC, tuishie hapo kwa Kigamboni FC. Kwa hiyo kocha wetu sisi tunamwamini sana. Kitu ambacho anaenda kutufanyia leo tutazidi kumappreciate.
Anasema kwamba Robertinho akitoka hapa, kwanza mkae pamoja maana na imada imenoga. Anasema Robertinho akitoka hapa Simba, timu ambayo itaenda kumchukua ni Real Madrid ile aliyotoka Cristiano Ronaldo, mchezaji nguli zaidi dunia nzima.
Ya, yupo sahihi kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi rekodi ya Robertinho inakuonesha kwamba tangia amekuja ligi ya Tanzania hajafungwa na mtu yote yule. Ukija amefungwa kwenye michuano mikubwa mikubwa, na hicho kinatokea kwenye timu kubwa. Kwa hiyo alichoongea huyu bwana na muunga mkono kabisa, kwa sababu Robertinho wengi kweli sometimes unakuta mtu analalamika nini, lakini yule kocha ni wa mipango. Hapo mipango yako sio ya kufa kesho, ile itabaki milele. Kwa wana Simba wavumilie, leo tunaenda kupata burudani ambayo tulikuwa tunaitaka ndo leo.
African Football League tumeona National Al Ahly wamekuja na wamejipanga haswa. Kila kitu ambacho kinastahili timu iwe nacho wamekuja nacho. Hawajataka mapokezi wala maandalizi aina yoyote kutoka kwa upande wenu. Hii imekuja na tafsiri tofauti huko mitandaoni. Mnali Wameogopa
Wametuogopa. Wametuogopa. Yaani ukiona wamekuja hivyo unajua wamekuja kwa tahadhari kubwa kabisa, wanajua timu tunaenda kucheza nayo sio timu ya masihara. Nikizungumzia masihara sijui unajua. Kwa hiyo ndio maana wamekuja na kila kitu, ila walichokosea, walivyoshuka airport walipanda usafiri gani kwenda? Je, hawajatumia gari liliopo Tanzania
kwa oda zao?
Kwa oda zao, lakini wametumia kifaa cha wapi? Sijui unanielewa? Wasituogope.
Kwa hiyo wamefanyaje bwana?
Nataka nikurekebishe. Wale wana makosa. Kwanza wametoka na ndege, wametua wapi?
Airport.
Tanzania.
Tanzania.
Sawa eh? Wamelala wapi?
Tanzania.
Hoteli gani?
Ya Tanzania.
Wamefanyia mazoezi wapi?
Uwanja wa Taifa.
Sasa umo mote maana yake wewe nani ukwepe?
Lakini tumeona madumu ya maji, tumeona mapipa,
Hata wewe
Ni mbwembwe tu dada.
Zile mbwembwe.
Hata wewe unaweza ukaweka spika kubwa kwako kusiwe na shughuli. Yaani mbwembwe tu zile.
Ni mbwembwe.
Zile ni mbwembwe.
Mbwembwe zile.
Mbwembwe tu.
Na watakiwa tofautishe kabisa kwamba kati ya timu hizi mbili Tanzania, timu ya kwanza barani Afrika ni Simba Sports Club. Na taarifa ambazo zimetufikia baada ya kutoka kwenye klabu aliyotaja ndugu yangu, Juventus pia ametuhitaji kwa mwaliko. Sinaeleweka?
Real Madrid aliyotaja Kiwale.
Yes, sasa kuna Juventus pia anatutaka sisi Simba. Na nataka ujue kwamba dadangu, hii timu, hii mechi ambayo inapigwa hapa, ufumbuzi wa leo, cha kwanza kabisa tumpe hongera Mheshimiwa Rais na kabineti nzima, viongozi wakubwa. Lakini pili sasa nikwambie hii timu, hii mechi ambayo inapigwa hapa sasa hivi ni watu wenye umri kuanzia miaka 15 na kuendelea juu. Kama hujatimiza miaka 18 haupo, na hizi timu ziko 8. Sina nielewa vizuri? Sisi ni wababe, ni wabingwa, yani mabingwa, klabu bingwa, tuko na wakubwa wenzetu. Wadogo zetu wenye rangi kama mafuta ya kula wako chini dada, hawawezi kutufikia kamwe.
Sawa Kiwale, mimi naomba unipe tafsiri yako na mtazamo wako kuelekea mchezo huu wa leo. Mangapi yatatosha kwenda nao kule Cairo, Misri?
Magoli matatu tu. Ndio maana huyu bwana akaandika Chama, Ngoma na
Aliniambia kwamba yeye anataka yoyote acheze tu.
Pia hiyo ni maana nyingine ya wachezaji waliotaja. Magoli ni matatu tu siku ya leo. Na tukienda kule Kibu, Chama na Ngoma. Na tukienda kule sisi hata tusipofunga tunashikilia bomba tu mwanzo mwisho. Bomba lenyewe bomba la kale.
Kwa hiyo hapa kwa Mkapa leo matatu leo.
Matatu tu, matatu tu. Leo ndo taka tuwashangaze kwamba Simba tunaweza kuifunga timu yoyote itakayokaa mbele yetu. Leo ndo tunawaonyesha sasa.
Sawa bwana.
Nashukuru bwana.
Baadaye.
Haya poa.
Crazy Rocket now available on PMBet.